Mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, unapokuwa unaandaa kazi yako ya fasihi unaiandaa kwa kuzingatia vitu gani? Moja, unaandaa kazi ya fasihi kama mambo yalivyo au unaandaa kazi ya fasihi kama unavyotaka mambo yawe? Njia nzuri ya kuandaa kazi ya fasihi ni kuandaa kazi ya fasihi kama unavyotaka mambo yawe. Karibu katika chaneli yetu ya Mwanangu Project. Awali ya yote subscribe. Leo tunaenda kujifunza vipengele vya maudhui katika kazi ya fasihi mbali vya kifani, na leo tunaenda kujifunza vipengele vya kimaudhui. Hivyo karibu sana katika chaneli yetu ya Mwanangu Project. Tunapokuwa tunazungumzia maudhui, tunasema kwamba ni jumla ya mambo yaliyomsukuma mtunzi wa kazi ya fasihi kuandaa kazi yake. Yule mtunzi wa kazi ya fasihi amesukumwa na nini kuandaa ile kazi yake? Amewaza, ameangalia migogoro iliyo katika jamii, akaamua kuandaa kazi yake. Kwa hiyo migogoro inakuwa ni kipengele cha kimaudhui. Lakini ametamani kutoa ujumbe, katika jamii. Kwa hiyo ujumbe unakuwa ni kipengele cha kimaudhui. Falsafa, mtazamo, DHAMIRA. Kwa hiyo jumla ya mambo yaliyomsukuma mtunzi wa kazi ya fasihi kuandaa kazi yake, hiyo ndo maudhui. Mara nyingi tunapokuwa tunasema DHAMIRA, mara nyingi watu wengi wanachanganya maana ya DHAMIRA na maana ya maudhui. Utofauti upo katika jambo moja. Maudhui ni jumla ya mambo, lakini DHAMIRA ni jumla ya mawazo. DHAMIRA ni mawazo, lakini maudhui ni mambo yaliyomsukuma mtunzi wa kazi ya fasihi. Vinataka kuingiliana kwa sababu DHAMIRA ndio kipengele kikubwa katika maudhui. Sasa tuangalie maana ya DHAMIRA. DHAMIRA ni jumla ya mawazo yanayotolewa na kazi ya fasihi. Mawazo mbalimbali. Ukitaka kujua DHAMIRA, jambo ni rahisi. Unawaza nini? Kwa sababu DHAMIRA ni mawazo. Unawaza nini? Nawaza mambo ya uongozi. Kwa hiyo DHAMIRA ni swala la uongozi. Unawaza nini? Nawaza mapenzi. Kwa hiyo DHAMIRA ni mapenzi. Unawaza nini? Nawaza ulevi. Kwa hiyo DHAMIRA ni ulevi. Unawaza nini? Mawazo mbalimbali yanayotolewa na kazi ya fasihi. Sasa katika DHAMIRA kuna aina mbili za DHAMIRA. Kuna DHAMIRA kuu na DHAMIRA ndogo ndogo. DHAMIRA kuu, haya ni mawazo makuu ya kazi ya fasihi. Mara nyingi ya fasihi huweza kuwa na DHAMIRA kuu moja au mbili. Kwa mfano, ukisikia kwamba hii kazi au hichi kitabu au hii filamu au wimbo unahusiana na mapenzi, maana yake kwamba DHAMIRA kuu ni mapenzi, na ndio maana ile kazi ikaingia kwenye aina za kazi za labda za mapenzi. Utasikia kwamba hii filamu labda inahusiana mambo ya uongozi na nini, au wimbo wa uongozi, ina maana DHAMIRA kuu. Kwa hiyo ni kwa sababu DHAMIRA kuu mara nyingi huwa ni moja. Sasa DHAMIRA kuu huwa inabebwa na mhusika mkuu. Mhusika mkuu ndio huwa anabeba DHAMIRA kuu. Mhusika mkuu lazima asiliwe na DHAMIRA kuu. Kwa mfano, huwezi ukawa mhusika mkuu katika kazi ya fasihi ambayo inahusiana na uongozi wakati wewe hujaathiriwa na masuala ya uongozi. Kwa namna moja ama nyingine, lazima utaathiriwa na masuala ya uongozi, kwa sababu mhusika mkuu anajitokeza kuanzia mwanzo wa kazi ya fasihi hadi mwisho wa kazi ya fasihi. DHAMIRA kuu pia inajitokeza kuanzia mwanzo wa kazi ya fasihi hadi mwisho wa kazi ya fasihi. Nyingine ya DHAMIRA ni DHAMIRA ndogo ndogo. Haya ni mawazo madogo madogo yanayojitokeza katika kazi ya fasihi. Mara nyingi yanawasilishwa na wahusika wadogo wadogo. Kwa mfano, unaweza kukuta kazi ni labda kuna kazi inahusiana na masuala ya uongozi, lakini katika ule uongozi kuna vitu vingine ambavyo vinajitokeza, labda masuala ya ulevi, masuala ya uvivu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo vinajitokeza. Haya mara nyingi kuna wahusika wadogo wadogo ambao wanajitokeza kumsaidia mhusika mkuu aidha kuzibeba hizi DHAMIRA, lakini mara nyingi huwa zinatolewa na wahusika wadogo wadogo. Sasa tunapokuwa tunazungumzia DHAMIRA kuu na DHAMIRA ndogo ndogo, upande wa wanafunzi, unapouliza swali la DHAMIRA, kwa mfano unaweza ukaulizwa labda swali la ushairi. Katika kuulizwa swali la ushairi ukaambiwa kwamba tumia diwani mbili, lakini katika hizo diwani mbili umeambiwa utoe hoja labda sita. Ina maana hapo kila diwani unachukua hoja tatu tatu. Sasa umechukua diwani kama hii hapa ina mashairi 61, alafu wewe umeambiwa toa DHAMIRA kuu tatu ndani ya hichi kitabu.
Sasa unakuta kuna makosa ambayo watu wanayafanya. Unakuta kwamba dhamira anaanza kutaja masuala ya rushwa, anaanza kutaja suala la usaliti, anaanza kutaja ulevi, anaanza kutaja ugumu wa maisha. Lazima uangalie unapoambiwa kujibu swali la dhamira. Ni kweli dhamira ziko nyingi na ni kweli unachokisema kiko sahihi, lakini je, unahitaji ni dhamira kuu au ni dhamira ndogo ndogo? Sasa umeambiwa kwenye kitabu kama hichi, ina maana utoe hoja tatu au nne. Ina maana hapo lazima uangalie dhamira kuu. Chukua zile dhamira kuu, afu zile dhamira ndogo ndogo zitakusaidia kuelezea zile dhamira kuu. Kwa mfano, dhamira kuu ya kwanza, swala la mapenzi. Swala la mapenzi ni dhamira kuu. Lakini katika swala la mapenzi kuna dhamira ndogo ndogo. Kwanza kuna mapenzi ya kweli, kuna mapenzi ya uongo. Lakini hapo hapo kuna usaliti, kuna uongo na ulaghai, kuna mambo ya ugomvi, kuna mambo ya ulevi yanajitokeza. Kwa hiyo ukichukua dhamira kuu kama swala la mapenzi ndo ukaja kulielezea, ili linakuja kukusaidia, zile dhamira ndogo ndogo zinakuja kukusaidia wewe kuishibisha dhamira kuu yako katika maelezo. Lakini dhamira kuu nyingine, labda tuzungumzie swala la maisha. Hasa unakuta mwingine atasema umaskini, ugumu wa maisha, sijui ulevi, nini. Kwa ukiangalia zile dhamira zinaingia kwenye dhamira kuu moja ambayo ni swala la maisha. Lakini swala la maisha katika nini? Kuna mambo ya kifo, misiba, ugumu wa maisha, umaskini. Hayo mambo yote unakuta yanaingia katika swala la maisha. Lakini kuna swala la uongozi. Unakuta masuala sio dhamira ya rushwa, mambo ya rushwa, lakini mambo ya usaliti, uongozi mbaya, masuala ya demokrasia. Kwa hiyo ungeweza kuchukua dhamira kuu ambayo ni swala la uongozi, lakini ya zile dhamira ndogo ndogo zikakusaidia kuielezea hii uongozi. Kwa hiyo unapopewa swali lako, angalia kwanza zile dhamira kuu, alafu zile dhamira ndogo ndogo zitumie kuelezea hoja zako. Lakini zote ni dhamira, sio kwamba ukiandika utakosa, hapana. Ila tunaweza tukatofautiana kwenye maelezo, lakini tukatofautiana kwenye marks zile utakazopata. Ili utengenezaji wa kazi ya fasihi. Wewe kama mtunzi wa kazi ya fasihi, unapokuwa unaandaa kazi yako ya fasihi, unaandaa kazi yako kwa kuzingatia muktadha upi? Kuna watu wanaandaa kazi ya fasihi kwa kuzingatia mambo yalivyo, lakini kuna mwingine anaandaa kazi ya fasihi kwa kuzingatia mambo anavyotaka yawe. Na hii njia ya pili imekuwa ni njia nzuri sana ya kuandaa kazi ya fasihi, kwamba unaandaa kazi ya fasihi kama unavyotaka mambo yawe. Kwa mfano, tunapokuwa tunazungumzia fasihi ya mabara mengine kama bara la Amerika, hususan fasihi ya nchi ya Marekani, unakuta watu wanaandaa kazi ya fasihi kwa ajili ya kufikisha vitu fulani katika jamii, aidha kwa ajili ya kuheshimisha taifa, kwa ajili ya yaani kuna kitu unakihitaji, kwamba unataka mambo yawe hivi. Lakini kwa jamii yetu ya Kiswahili, katika fasihi yetu ya Kiswahili, mara nyingi tumekuwa na kazi nyingi za kifasihi ambazo zinaonyesha kama mambo yalivyo. Lakini ikumbukwe kwamba mtu anajifunza kulingana na kile anachokiona. Sasa kwa mfano, unapewa kuandaa kazi ya fasihi, lakini katika kuandaa ile kazi ya fasihi unaandaa kazi ya fasihi kwa kutumia mandhari ya labda ya kituo cha jeshi la polisi. Sasa unapoandaa kuna njia mbili. Moja, kazi nyingi za kifasihi zinaonyesha na pengine zinashindwa kuonyesha hali halisi ilivyo, zinashuka zaidi ya chini. Unakuta mtu anaenda shule ya sijui shule ya msingi pale, anaenda kuigizia kituo cha polisi. Wale maaskari unawachezesha vipi? Tunaona kuna kazi mbalimbali, tuwezi kutaja kazi ya mtu yeyote, lakini tunazifahamu kwamba yale mandhari unayoyachezesha umeangalia kama hali halisi ilivyo au kama unavyotaka wewe iwe. Lakini tunapokuwa tunaangalia kwamba mambo yanavyotaka iwe, mimi ninapokuwa naandaa kazi ya fasihi naweza nikaandaa kituo cha polisi, lakini kile kituo cha polisi ni jengo zuri kubwa la ghorofa, Lakini ndani ya kile kituo cha polisi kuna miundombinu mizuri, kuna kompyuta za kisasa ambazo kuna mifumo ya kiusalama inafanya kazi pale na nini, yaani watu wako vizuri. Sasa unapokuwa unaandaa kazi ya fasihi ya namna hii hapa, ina maana kwamba unakuwa unaandaa kazi ya fasihi kwamba mambo unataka yawe vipi. Yaani unaandaa kazi ya fasihi kwa kuonyesha kwamba unataka mambo yawe namna hii hapa. Sasa hii njia imekuwa ni njia nzuri sana na imekuwa ikisaidia pia viongozi wanapokuwa katika hatua za kufanya maboresho na marekebisho mbalimbali. Kwa mfano katika fasihi yetu ya Kiswahili, kwa upande wa watu kama wa filamu kumekuwa na changamoto labda za kupata baadhi ya vifaa na nini. Hii inatokana na kwamba maudhui yako unayoyatengeneza yako ya namna gani. Kwa mfano wewe unacheza maudhui labda ya jeshi. Kuna filamu moja inaitwa Damu ya Waandishi wa Habari, niwahi kuona. Katika ile filamu kuna waandishi wa habari wameenda msituni huko, mwisho wa siku wamekutana na zombi kule. Zombi likaanza kuwaua, lakini mwisho wa siku wametoa taarifa kituoni, kituo kimetoa taarifa, nchi imetoa jeshi kwenda kuzuia. Lakini ukiangalia ile filamu kwanza, wale wanajeshi wanapokuwa wanaenda kupambana na yule zombi, yani wanajeshi ameweka nani ile bunduki ameweka begani, yani vitu ambavyo havipo kabisa, yani unaona kabisa hivi hata vikitoka vinaenda kudhalilisha nchi. Na ndio maana hii kitu tunakutana nayo, haya mambo ndo yanakuwa yanasababisha changamoto. Kazi za fasihi zinakuwa zinashindwa kuruhusiwa kufanya mambo mengine ya kitaifa, mambo mengine ambayo ni ya muhimu. Lakini issue ni kwamba andaa kazi yako ya fasihi kama unavyotaka mambo yawe, kwa maana kwamba tengeneza mazingira mazuri, yani wewe fanya kitu kizuri kuliko hali halisi ilivyo. Lakini kwa sababu jamii yetu labda wanacheza ni vigodoro, na wewe unaenda kuandaa kazi ya fasihi kwa kucheza vigodoro, tutakuja kuangalia vipengele vingine. Lakini tumeangalia pia katika kipengele cha mandhari, unakuta hii kitu, hii dhamira uliyoiandaa wewe ina athari katika mandhari, kwamba kazi yako inakuwa ni ya eneo fulani tu. Ndio unakuta unaweza ukaandaa kama ni kitabu chako kinabagua hadhira, lakini kama ni filamu labda unakuta na labda wanaangalia watu wa pwani tu, watu wa Dodoma tu, watu wa Tanzania tu. Lakini ukienda nje kidogo, kwamba umeandaa kazi yako kwa kulingana na mambo yalivyo. Kwa hiyo njia nzuri ya kuandaa kazi ya fasihi ni kama unavyotaka mambo yawe. Leo sina la ziada, lakini katika kipindi cha leo tumejifunza swala la dhamira. Tumeangalia namna ya kutengeneza dhamira zako, lakini tukaangalia na aina za dhamira. Tuna la ziada, tukutane katika kipengele kingine katika kazi ya fasihi. Asanteni, zidi kufuatilia katika chaneli yetu ya Mwanabu Project.